Amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Basi leo tunaanza kipindi kingine kabisa, kipindi kipya kwa mwaka huu mpya. Kipindi cha leo kina kichwa cha habari kinachosema unayotakiwa kufahamu katika mwaka 2021, na kipindi hichi kitafundishwa rasmi na our First Lady dada Esther Nasuwa atatufundisha kipindi chetu cha leo. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasuwa, pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, ili aweze kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Amen. Asante sana dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya dawati zima la Bible Study kwa jinsi ambavyo mmetuandalia kipindi chetu cha leo. Tuombe. Baba na Mungu tunayekupenda na kukuheshimu, wewe ambaye hujachoka kuzungumza na sisi kwa njia mbalimbali. Umekuwa ukizungumza na sisi kwa njia ya ndoto, umekuwa ukizungumza na sisi kwa njia ya nyakati na majira, na huu ni wakati ambao Mungu unakwenda kuzungumza na sisi kupitia neno lako, kupitia mtumishi wako mke wangu Esther Nasuwa. Sasa nakwenda kumweka mikononi mwako anapokwenda kusimama kama kuhani wa zamu, ukamtumie kama ulivyokusudia, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasuwa, pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi kwa niaba ya dawati zima la Bible Study tunapenda kuwakaribisheni wote katika kipindi cha kwanza cha mwaka, na kama kawaida kipindi cha leo kitafundishwa na mama yetu mpendwa, our First Lady Mama Esther Nasuwa. Lakini kabla sijasema chochote, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wa leo. Karibu sana Brother Jerry.
Amen. Asante sana Dada Priska, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasuwa kwa kuweza kutufungulia kipindi kwa sala jioni, na karibuni wote kabisa ambao tumeweza kufika on time katika kipindi chetu cha siku ya leo. Kumbuka basi ni kipindi cha pili kwa mwaka huu, wiki ya pili, Alhamisi ya pili hii, na hii katika masomo kama tulivyosema katika kalenda, unaweza kuhesabu kama ni somo la kwanza, kwa sababu last week tukawa tumepata mwongozo wa mwaka mzima jinsi ambavyo utakuwa. Kama kawaida basi kwa hivi sasa laini zetu wote zipo katika mute. Dakika 41 zijazo kuanzia hivi sasa utapata nafasi ya kuuliza swali ama kuchangia katika utaratibu ule tunauweka. Lakini kama kawaida, kumbuka basi ni nafasi yako ya mwisho kuwa shemasi. Tafadhali kamata ile flyer uliotumiwa, iforward kwa watu wengine watatu tu popote palipo duniani, ukiwataarifu kwamba ile Bible study yako unayoipenda katika diaspora ya Kiswahili iko hewani kwa hivi sasa. Somo letu kama tulivyosikia kwa siku ya leo basi ni unatakiwa kufahamu katika mwaka huu wa 2021 kibiblia, unavyotakiwa kufahamu ama unatakiwa kujipanga kujifahamu katika kipindi hiki cha mwaka mzima wa 2021. Na tumeshapata introduction kwamba tutakuwa naye mtumishi wa Mungu Umoja Church First Lady Mama Esther Nasuwa. Basi baada ya hapo namuona yuko tayari katika line, naomba nichukue nafasi hii basi kumkaribisha moja kwa moja katika kipindi chetu cha Bible Study. Karibu sana mama mchungaji.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Sauti yangu sio nzuri sana, lakini Mungu atanitia nguvu katika kuongea. Ninamshukuru Mungu kwa kipekee kabisa kwa nafasi hii ambayo nimepata, si tu nichukue ni kitu chepesi, lakini ninamshukuru Mungu kwa kuwa dawati la Bible Study wanatuandalia vipindi kama hivi na tunaendelea kujifunza mambo mengi.
Amen.
Na mimi nakutia moyo mtu ambaye upo leo unatusikiliza, ulioingia kwenye Bible Study, ninataka kutia changamoto kuwa tusiingie kwenye Bible Study kwa mazoea, tusiingie kwa mazoea, yaani tudhamirie kupata kitu, tudhamirie kubadilika. Ndio desire ya moyo wangu, kubadilika, na dhamiria kubadilika. Kwa hiyo ni kipindi kizuri, tutaenda kushiriki wiki hii na wiki inayokuja, Lakini ninachotamani, kwa sababu ni wiki ya kwanza, ni somo la kwanza la mwaka 2021, nikaweka kichwa hiki, unayotakiwa kufahamu 2021, unaotakiwa kufahamu kama Mkristo, unaotakiwa, nina desire ya moyo wangu ufahamu haya ninayoyaongea siku ya leo na yale ambayo Roho Mtakatifu ataendelea kukufundisha katika mwaka huu 2021. Nitaanza kusoma, mtumishi wa Mungu ameshafungua, nitaanza kusoma Luka 19:41 mpaka 44. Somo hili litatuongoza. Luka 19:40 mpaka 44. Neno la Mungu linasema, alipofika karibu aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapatayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Mstari wa 43, kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu alikuwa ameuangalia ule mji akaulilia, akauhurumia.
Amen.
Na kitu ambacho nataka tuangalie hapa, kwa nini aliulilia ule mji? Kwa nini aliuhurumia ule mji wa Jerusalem? Alikuwa anaenda Jerusalem. Na mkiangalia pale chini, ukisoma pale chini ni pale alivyoingia akakuta wanafanya biashara, akapindua meza zao, akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, sio nyumba ya biashara. Kwa hiyo anasema aliuangalia ule mji akaulilia. Akasema aliulilia kwa sababu, akasema laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Yesu aliuangalia ule mji, akaangalia wale watu waliokuwa hawajui ya wapasayo kufanya ili kuona wapate amani ambayo Mungu amewakusudia, ili wakae kwa amani. Akaona wana kuto kufahamu kitu gani wanatakiwa kukifanya ili waishi kwa amani, ili waishi, watawale na kumiliki katika kingdom kama Mungu alivyowakusudia. Akawahurumia kwa sababu akasema hayo yamefichwa machoni mwao. Na kitu ambacho ninataka upate ufahamu, matatizo ulionayo, matatizo nilionayo, mengi tulionayo yanatokana kwa kutokuwa na ufahamu wa kutosha. Kwa sababu neno la Mungu hapa linasema laiti wangelijua yapasayo kufanya ili wakae kwa amani, ili waishi bila vifungo, ili waishi bila magonjwa, ili familia zao ziwe na amani. Anasema hayo yamefichwa machoni pao, yamefichwa machoni pao. Ninachotaka kukuambia, unisikilize mtu unayenisikiliza jioni ya leo, kuwa kama kuna kitu ambacho kinakutesa katika maisha yako, kama kuna kitu ambacho unatamani Mungu akusaidie, ni lazima uwe na ufahamu wa kutosha katika hiyo area. Ni lazima uwe na ufahamu. Ni lazima kukataa ujinga ulioko katika hiyo area. Ni lazima ujitahidi kuondoa ujinga ili uondoke kwenye giza uingie kwenye nuru, ili uipate ile amani ambayo Biblia inasema, ili uishi kwa amani. Angalia hapa anaposema kuwa Anasema adui zako watakujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukunusuru pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini uko kwenye issue, labda ni watoto, labda ni kazi, labda ni magonjwa. Anasema adui zako watakujengea boma. Yamkini ni magonjwa, yamkini ni kazi, yamkini wenzako wanafanikiwa, wewe unaona hufanikiwi. Chochote kile ambacho kinakunyima amani, ni kuwa lazima uende ndani zaidi. Ni lazima mwaka huu wa 2021 uamue, umake you turn, uamue kuenda ndani katika kuondoa ujinga katika hiyo eneo. Haijalishi labda ni finance, haijalishi labda ni ndoa, labda ni watoto, labda ni nini, chochote, labda ni afya yako, lazima upate ufahamu wa kutosha katika hiyo area. Na ndio maana Yesu akasema wangejua ya wapasayo amani, lakini hayo yamefichwa machoni pao. Walikuwa bize kwenye mambo yao, walikuwa bize, tuko bize kwenye mambo mbalimbali, tunafikiri tumeshafika, lakini Mungu anapotuona anatuhurumia kuwa kama hawa kama watoto wangu wangekuwa wanajua, kwa sababu Mungu hawezi kufanya kitu chochote pasipo sisi kufanya. Hawezi kufanya chochote pasipo sisi kufanya. Na ndio maana nasema vitu vingi ambavyo shetani anatutesa navyo ni kwa sababu ya kukosa ufahamu wa kutosha kwenye eneo ambalo shetani anatutesa nalo. Ni kwa sababu hatujaweza kuwa na ufahamu wa kutosha. Haijalishi ni relationship, haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni kuoa na kuolewa, haijalishi ni kuzaa mtoto, haijalishi chochote kile. Kuna vitu vingine haviendi kwa sababu anasema ukiangalia neno la Mungu linasema kuwa nuru, tukiwa na nuru, nuru yang'aa gizani. Ina maana kama still tuko kwenye giza, lazima tutakuwa kwenye matatizo tu, lazima tutakuwa kwenye shida zetu, lazima tutakuwa kwenye matatizo yetu, kama bado tutakuwa kwenye giza. Na ndio maana neno la Mungu linasema nuru yang'aa gizani. Nuru ni nini? Umejua ile kweli ya Mungu imekuondoa kwenye giza, imekuweka katika kujua situation ulionayo, ni jinsi gani nitasimama na kumpinga shetani katika hilo eneo. Na ndio maana nataka kukwambia mtu wa Mungu, kama kuna kitu ambacho unatakiwa ujitahidi mwaka huu 2021 ni kung'ang'ana kumjua Mungu zaidi katika area ambayo una struggle. Ni kung'ang'ana kumjua Mungu zaidi, ni kung'ang'ana kwenda ndani zaidi katika area unayo struggle. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kusema katika kumiliki na kutawala, katika kumiliki na kutawala, kwa sababu sisi tumeambiwa tutamiliki na kutawala kwenye hii kingdom ya Mungu.
Amen.
Tumeambiwa tutamiliki na kutawala. Mungu ametupa nguvu ya kumiliki na kutawala, lakini tukumbuke kuwa bila maarifa ya kutosha hatutaweza. Shetani asitupumbaze, lakini bila maarifa ya kutosha hatutaweza kumiliki na kutawala. Yaani tunatakiwa maarifa ya kutosha. Unaweza ukasema kweli una maarifa, lakini huna maarifa ya kutosha. Unaweza kusema kweli mimi ni Mkristo, ninaenda kanisani, ninafunga mara mbili kwa wiki, ninafunga labda siku 40, nafunga siku 30, lakini huna maarifa ya kutosha katika kuondokana na hilo tatizo ulilonalo.
Huna maarifa ya kutosha. Na ndio maana uko kwenye, pamoja na kuwa unaenda kanisani, pamoja na kuwa unatoa sadaka, pamoja na kuwa unaingia kwenye prayer line asubuhi, mchana, lakini tatizo liko pale pale. Bado kuna struggle iko pale pale. Kwa nini? Kwa sababu maarifa ulionayo katika hilo eneo hayatoshi. Bwana Yesu asifiwe. Ukubaliane na mimi au usikubaliane na mimi, lakini maarifa ulionayo, ufahamu ulionao wa kukuweka huru katika hilo eneo bado haujatosha. Bado haujatosha. Kwa sababu unaweza ukasema ndio, ninamjua Mungu, ndio ukasema ndio nimeokoka, ndio nina hiki na hiki na hiki, lakini unaweza ukamjua Mungu lakini sio katika kile kiwango ambacho Mungu anataka umjue katika ile eneo. Ninaweza nikasema nimekunywa maji glasi moja katika masaa 24, ndio nimekunywa maji glasi moja, lakini maji glasi moja kwenye masaa 24 hayatoshi kunifanya mimi nisiwe dehydrated. Kwa hiyo tunaweza tukasema tunamjua Mungu kwa kiwango fulani, lakini sio cha kutuondoa, sio cha kutuvusha katika matatizo tulionayo. Haijalishi ni tatizo gani, lakini ninachotaka kukuambia mwaka huu, amua kudipu zaidi kwa Yesu, amua kwenda zaidi ndani, amua katika lile area ambayo hata kama ni area ya finance, waliofanikiwa kwenye labda finance wanajua, wamedigi lile area na wana ufahamu mkubwa kwenye mambo ya financial management, na ndio maana unakuta wanafanikiwa katika hiyo area. Na ndio maana ninachotaka kukuambia, katika area yote unayo struggle, unatakiwa uingie ndani zaidi katika kumjua Mungu, katika kuijua ile area, Mungu anasema nini kuhusu hilo eneo. Ung'ang'ane na Mungu, kama ni magonjwa, kama ni nini, ung'ang'ane na Mungu katika hiyo area, upate ufahamu, ujue ni jinsi gani utasimama na kupinga ile mishale ya adui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ndiyo neno la Mungu lasema, wanakosa maarifa, wanakosa knowledge katika hilo eneo. Na ndio maana Yesu alipoangalia ule mji akaulilia, akasema maskini hawajui ni kitu gani kinaweza, walikuwa wanahangaika, wana struggle, wanafanya kazi nyingi, lakini mwisho wa siku hawana amani, ndoa zinavunjika, watoto wanaenda mitaani, lakini walikuwa wanang'ang'ana na hiki na hiki na kile, lakini finally hawajui, yamefichwa machoni mwao, wako kwenye giza, bado mambo tu hayaendi vizuri, bado mambo hayaendi vizuri. Lakini wakasema laiti wangalijua yapasayo amani, laiti wangalijua kitu gani cha kufanya, wasingekuwa katika shida walizokuwa nazo, wasingekuwa katika shida walizokuwa nazo. Na ndio maana akasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni maarifa gani hayo ambayo hatujayajua na tunaangamia? Ndio maana nasema katika mwaka huu, mtu unayenisikiliza, ng'ang'ana kutafuta maarifa ya Mungu katika eneo lolote la maisha yako. Ng'ang'ana kutafuta maarifa ya Mungu, usiende kwa mkumbo. Ng'ang'ana kutafuta maarifa ya Mungu, haijalishi ni vipi, lakini ninachokuambia, ng'ang'ana kumtafuta Mungu katika eneo lote la maisha yako, katika kila eneo. Ukitaka ufanikiwe katika kila eneo, ng'ang'ana, sacrifice mwenyewe. Sometimes unaweza kutamani ugonjwa nilionao uniondokee, unaweza kutamani huduma iwe kubwa, unaweza kutamani tu haitoshi.
Kutamani huduma yako iwe kubwa, kutamani watoto wako waende vizuri, kutamani ndoa yako, kutamani uolewe, kutamani uwe na kazi nzuri, kutamani uwe na kile na kile, haitoshi. Kunatakiwa sacrifice. Inatakiwa uingie ndani zaidi kumtafuta Mungu, giza liondoke, light ingie. Na ndio maana nilisema so long uko kwenye giza, sorrow haitaondoka, shida hazitaondoka. So long uko kwenye giza unaotaka uende, anasema utaijua ile kweli, kweli itakuweka huru. Kwa jinsi gani utaijua ile kweli? Kweli inakuweka huru. Kweli ndio light. Giza likiwepo, utaendelea kuwa kwenye shida, utaendelea kuwa kwenye matatizo, utaendelea kuwa kwenye kilio siku zote. Na kweli umeokoka, na kweli unamjua Mungu, na kweli unatoa sadaka, na kweli unaenda kanisani, umeokoka miaka 20, miaka mingapi, lakini still utakuwa kwenye vifungo. Lakini ni lazima tufike mahali tukataa, tuseme mimi nimechora line kuwa ninakazana katika hii situation. Unajua kuna ile hali ya kumaintain status quo, ni kukataa kuwa mimi sasa hivi nimekataa, ninakataa kumaintain status quo yangu, kuwa Mkristo tu wa kawaida, Mkristo wa mwaka jana, mwaka juzi, niko tu hivyo hivyo, hakuna kilichobadilika. Tunafika mahali ni tufike mahali tukatae hali tulizonazo, tukatae hali tulizonazo. Soma hiyo Yohana 1:5 anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ninakwambia mtu unaonisikiliza, usipong'ang'ana kuondoka katika giza, pili utakuwa kwenye shida, pili utakuwa kwenye magonjwa, pili utakuwa kwenye financial problem, pili utakuwa matatizo kwenye familia, pili utakuwa watoto ni tatizo. Matatizo mengi tulionayo ni kwa sababu bado tuko kwenye giza, bado tuko kwenye giza. Na kama ni tuko kuna mwanga, lakini mwanga ni mdogo ambao hauwezi kutusaidia. Unaweza ukasema ndio kuna mwanga, lakini mwanga wa kibatari na mwanga wa umeme ni tofauti. Unaweza ukawa na kamwanga, lakini kako kana, kama nyumba ni kubwa, kana kuonye ni hapa tu, hakaendi hata kule mbali akafika. Na ndio maana watu wa Mungu unakuta ndio tunajiona kama tuko kuna nuru fulani, lakini nuru ile haifiki popote, haitusaidii kitu chochote. Ni kidogo sana kiasi kwamba haiwezi kafukuza lile giza, haiwezi kafukuza lile giza, matatizo yako yakaisha, huduma ikaendelea mbele, watoto wakaendelea mbele. Haiwezi, kwa sababu nuru imekuwa ni kidogo mno. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninakuambia tutaendelea kutawala katika ulimwengu huu kwa sababu tu tuna ufahamu wa kutosha katika maeneo yanayotusumbua. Tutaendelea kutawala, lakini kinyume na hapo tutakuwa tu sisi ni watu wa kusindikiza lile kusudi Mungu alilokusudia ndani yako halitaweza kutimia. Utazikwa kaburini na yale yote ambayo Mungu alitaka uyafanye usiyafanye. Ninachotaka kukuambia kwenye Matendo 17 mstari wa 30, neno la Mungu linasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni. Kumbe kuna zamani za ujinga ambazo unaweza ukasema ni zamani zile za uchanga. Mungu alijifanya kuwa hazioni, lakini neno la Mungu linasema basi sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Ni kugeuka, ni ugeuke, kwa sababu kuna wakati unaweza ukasema Mungu anakuangalia kama mchanga. Kama kwenye kanisa la Wakorintho walisema, mpaka sasa mmekuwa watoto wadogo, mnaendelea kula maziwa. Kuna wakati ule wa uchanga, wewe unayemjua Mungu, kuna wakati ule wa uchanga ambao Mungu anaendelea kukuchukulia kama mchanga. Anasema zamani zile za ujinga ambao ulikuwa bado mchanga, anasema Mungu alijifanya kama hazioni, lakini sasa hamtaendelea kukaa hivyo. Anasema mgeuke, mtubu, mgeuke, useme kuwa Mungu. Maana kutubu ni kugeuka, kugeuka kwamba Mungu, enough is enough. Sitaki kukaa katika maisha haya tena, ninataka kuenjoy ile yale ambayo ulinikusudia katika kingdom. Ninataka kuenjoy, ninataka kutimiza lile kusudi ulilonikusudia chini ya jua, ninataka kutimiza. Kwa hiyo ni wewe kugeuka. Anaposema kutubu ni kugeuka, kuacha njia unayoenda, geuka, kusema sasa, Mungu, mimi ninataka ni kuone wewe, ninataka mwaka huu yote yaliyokuwa yananisumbua, yote yaliyokuwa yananitesa, vyote vilivyokuwa vinaahirishwa tu, vinaahirishwa, havifanikiwi, Mungu vikafanikiwe. Kwa sababu gani? Nimeamua kugeuka. Mungu anasema zile zamani niliamua kutokuziona, lakini sasa hivi geukeni, geukeni. Nikwambie mtu unayenisikiliza, shetani anatake advantage kwa ujinga tulionao. Shetani anatake advantage kwa ujinga ulionao, ujinga nilionao. Anatumia hiyo loophole kwa sababu hatujui katika hiyo area. Kwa hiyo anatumia kukumaliza kwa sababu anajua hujui, humjui Mungu, hujui neno la Mungu katika hiyo area, hujui uvukaje. Kwa hiyo shetani anatumia hiyo loophole. Na ndio maana anasema ni lazima ulipe kwa ajili ya ignorance ulionayo, ni lazima ulipie ujinga ulionao, lazima niulipie ujinga nilionao, ni lazima nilipie. Na unalipaje? Magonjwa, mafarakano kwenye familia, watoto, kazini. Hayo ndio malipo ya ujinga wetu. Na ukishafika ukaelewa kuwa mimi kuna vitu havitaondoka kwenye maisha yangu, ni mpaka niondoe ujinga. Utang'ang'ana na Mungu, utang'ang'ana kuondoa ujinga ulionao. Unajua pia kile kitu Mungu alichoweka ndani yangu, alichoweka ndani yako, kipawa Mungu alichoweka ndani yangu, Mungu alichoweka ndani yako, hakiwezi kutumika vizuri kama kuna ignorance, kama kuna ujinga fulani ndani, hakitaweza kutumika vizuri. Lakini kama tunamjua Mungu vizuri, kama tumekazana kutembea katika nuru, vile vitu Mungu alivyoweka ndani yetu vitatumika kwa ufanisi zaidi na matunda yataonekana zaidi. Lakini kwa sababu Mungu ameweka vipaji ndani yetu, lakini kutumika kwake hakuna mafanikio makubwa au matunda makubwa kwa sababu ya ignorance, kwa sababu ya ule ujinga tuliona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukijua shida ulionayo itaondoka kwa kumtafuta Mungu zaidi, utakazana kuingia ndani zaidi, utasacrifice kuwa regardless, ngoja ni sacrifice kwa ajili nijiumize. Ndio maana mtu mwingine anaingia kwenye kufunga na kuomba. Mwingine anaingia anatafuta muda wa kusoma maneno na kuyatafakari maneno na kujua zaidi maandiko. Mwingine anaingia anasema, Mungu nichunguze, angalia, kwa sababu kuna wengine ndio anasoma anafunga, lakini bado mwombea, bado ni anasengenya, bado ni ana tabia ambazo hazimpendezi Mungu, lakini anafunga, anaomba, lakini kuna tabia ambazo hazimpendezi Mungu alizonazo. Lakini mtu huyu akiamua kusacrifice anasema, Mungu, search me O Lord, search me, nichunguze Mungu, uangalie kama kuna njia yoyote iletao majuto ndani yangu, uniondolee ili nitembee katika njia zako. Kwa hiyo huyu mtu aliye sacrifice akiingia kwenye maombi bado anajiombea ili Mungu angalie kama kuna njia zimpendezi Mungu ndani yake. Kwa sababu kuna mtu mwingine amefungwa kwenye umbea, amefungwa kwenye tabia ambazo hazimpendezi Mungu, unafiki nini. Kanisa sasa hivi tunatembea in such a way, utashangaa huyu ni Mkristo au sio Mkristo. Utashangaa huyu ni Mkristo au sio Mkristo. Lakini ninachotaka, kuna tabia mbaya zilizoko ndani ya Wakristo, ingawaje wanaenda kanisani, ingawaje wanafunga, ingawaje wanaomba, ingawaje wanafanya, ziko ndani yao ambazo Mungu asipoingia ndani akawachunguza, sisi wa nje hatuwezi kuona. Kuna tabia nilizonazo mimi, kama sijaingia ndani kumwambia Mungu nisaidie, nisaidie hii Mungu, na angalia hiki ni kiburi, angalia hii ni kujihesabia haki, angalia. Mwingine hawezi kuona, mwingine hawezi kuiona, lakini inatufanya tuendelee kukaa kwenye giza, inatufanya tuendelee kukaa katika shetani kutufunga, zinatufanya. Unajua, mtu akimpa msichana mimba, kijana akimpa msichana mimba, ile inaonekana wazi, inaonekana wazi, na kama watakuja watatubu, ni kitu kinachoonekana wazi. Lakini huyo huyo kijana akimwangalia mwanamke kwa kumtamani, ameshazini naye, hicho akionekani, hicho akionekani. Kwa hiyo dhambi nyingi za Wakristo ni zile ziko ndani ya mioyo yetu, hazionekani, hazionekani. Mtu akinywa pombe, anakunywa glasi yake ya wine, anajulikana anakunywa glasi yake ya wine, ni rahisi hata kumsaidia huyo mtu. Lakini kuna dhambi nyingine ambazo za kujificha hazionekani. Lakini mwambie Mungu, nichunguze, uangalie kama kuna njia iletao majuto ndani yangu, kaniondolee, ili niweze kutembea katika njia nzuri. Ili hata ukienda kuomba, ili hata ukifunga, ukiomba, maombi yako yanapata kibali mbele za Mungu. Ukikataa hali hii tunaosema, ukikataa ujinga, kwa sababu yote hayo ni giza, lazima yaondoke, lazima yaondoke ili ufunguliwe katika hiyo area, lazima yaondoke. Unafiki, utashangaa Wakristo ni afadhali wapagani. Unafiki ulioko ndani ya kanisa ni afadhali wa wapagani. Lakini hao ni watu ambao wanaomba, ni wanafunga, wanaenda kanisani, wanatoa sadaka. Ndio maana Yesu akaangalia, akawahurumia, akasema yamkini hawajui. Matatizo mengi yaliyoko kwenye familia zetu, matatizo mengi yaliyoko kwenye watoto wetu, tunasababisha sisi wenyewe. Tunasababisha sisi wenyewe kwa sababu ya matunda yale ni matunda ya mambo ambayo tumeyafanya ambayo sio mazuri, yanaenda kwa watoto, yanaenda kwa wajukuu. Kwa sababu nini? Ya kile kitu ambacho tulipanda ambacho sio kizuri, ingawaje tulikuwa tuna majina mazuri ya Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu gani?
Amen.
Kitu kinachozuia, vitu vinavyozuia usiweze kutembea katika nuru, usiweze kitu kimoja ambacho ni kikubwa kinachozuia ni uvivu.
Uvivu. Wakristo wengi tumekuwa wavivu. Sijui kama ni mimi mwenyewe, lakini uvivu umetuzidi. Uvivu. Uvivu wa kumtafuta Mungu, uvivu wa kuomba, uvivu wa kutafuta uso wa Mungu, uvivu wa kusoma, uvivu huo umetuzidi wengi. Kwa sababu tunaona mambo yanaenda vizuri, kwa sababu sasa hivi tunaona mambo yanaenda vizuri, hiki kinaenda vizuri, watoto hawana tatizo, kazi ninayo, insurance nzuri ninayo, basi tumeridhika, tumekaa hivyo. Lakini kufumba na kufumbua, unashangaa mambo yanabadilika. Na ndio maana ninakwambia huwezi ukaendelea kukaa kwenye giza, kwenye giza, kwenye giza, uka maintain hiyo status quo yako. Ni lazima uamue kubadilika, kusacrifice. Uvivu wa kumtafuta Mungu, uvivu wa kuomba, uvivu wa kusoma neno. Sio kusoma neno kama mimi nimekaa hapa natayarisha neno kwa ajili ya, natayarisha somo kwa ajili ya kuwafundisha. Kukaa na kujilisha mimi mwenyewe, kukaa na kujiombea mimi mwenyewe, kukaa na kujilisha mimi mwenyewe. Hiyo imekuwa challenge kwa Wakristo, imekuwa challenge kubwa sana kwa Wakristo. Mungu ameweka vitu vikubwa ndani yetu, lakini kwa sababu ya uvivu tunaendelea kukaa, tunaendelea hiyo sawa, kuairisha. Mungu anaongea na sisi, lakini tunaendelea no, tunaendelea tu kuairisha, tunaendelea ni sawa tu, kwa sababu hakuna shida, everything ninakula tena, tuko Marekani chakula hatukosi na nini, hakuna shida, tunaendelea. Lakini uvivu kwa watu wa Mungu, uvivu wa kumta, uvivu, unataka tu uende uombewe, unataka uende utabiriwe, watu wengine wafunge na kuomba kwa ajili yako, wewe hutaki kufunga na kuomba. Uvivu. Unataka uende uambiwe we maisha yako huko mbele ni mazuri, ni mazuri, hakuna shida. Unataka uambiwe okay, matatizo yako yanatokana na huyu na huyu na huyu. Uvivu umetuzidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuwa Mungu atusaidie, Mungu atusaidie.
Amen.
Kama unataka umuone Mungu kwa njia tofauti, mimi na wewe ni lazima tudhamirie kuwa Mungu tunadetermine tukuone katika njia level ya tofauti mwaka huu. Tunataka tukuone kwa njia tu, kila kitu kilichofungwa shetani alichokishikilia mwaka huu akakiachilie. Tunataka tumuone Mungu kwa njia tofauti, sio kwa, lakini tunataka tudetermine kuwa Mungu tunataka tukuone. Mungu nataka nikujue zaidi. Mungu ninataka unisaidie, nipe nguvu zaidi. Weka kiu ndani yangu ya kutafuta uso wako. Weka njaa ndani yangu ya kukutafuta wewe Mungu, ili nikujue katika area hii. Angalia mambo yangu yamefunga katika area hii, kazi sina, sijui ni ndoa iko vibaya, watoto, ugonjwa. Yani unasema Mungu ninataka kukuona wewe mwaka huu. Usiishe kabla sijakuona, usiishe kabla sijawa na shuhuda. Lakini ni kung'ang'ana, na kama ni kung'ang'ana ni lazima usacrifice, ni lazima usacrifice, ni lazima usome maneno ya Mungu, ni lazima usome vitabu, ni lazima ufanye vitu mbalimbali ambavyo vitakutoa katika huo ujinga, vitakuweka kwenye nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho kina cha mwisho nizungumze hapa, kitu kingine ambacho kinatushinda, kinatufanya tuendelee ku maintain status quo tulionayo ni kiburi.
Amen.
Kiburi kwa watu wa Mungu, kiburi kwa sisi ambao tunamjua Mungu, Kiburi kwa sisi ambao tumesema tumeokoka, kiburi kwa sisi ambao tunaenda kanisani, tunaingia kwenye Bible study, tunafanya, tunahubiri, tuna kiburi cha kuona tunajua, hiyo ndio inayotuua. Kwa sababu hata unakuta watu wengine wanaonisikiliza, nilivyoanza tu kusoma neno hapa, nasoma Luka 19, mwingine huko kwenye moyo wake ameshasema hilo neno nalijua. Kiburi. Mtumishi wa Mungu akisoma neno tayari uko moyoni mwake ameshatafsiri. Kiburi. Neno la Mungu kwenye Wakorinto wa kwanza 8:2, neno la Mungu linasema ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga. Ujuzi huleta majivuno. Tunapofikia kutokukua, tunapofikia kutokuendelea, tunapofikia ni pale ambapo tumefika tumeona tunajua. Oh, nimeokoka. Oh, ninajua kuhubiri, najua kufundisha, ninajua kuongoza maombi, najua. Kiburi hakikufa. Ukishafika tu mahali umeridhika na ile hali ya kiroho ulionao, ujue wewe unapata, wewe ujue wewe unakufa. Ukifika mahali huoni kiu ndani ya kuendelea kumtafuta Mungu katika Ukristo wako, ujue wewe unarudi nyuma, kwa sababu hakuna kusimama katika, yani ujue unarudi nyuma. Hiyo ndio formula. Hakuna kusimama tu ume mahali pamoja, ujue wewe unarudi nyuma. Ingawaje nje hatutaweza kujua, lakini ujue kabisa kama ndani yako, sababu mtu anaweza kujijua ndani yako. Ndani yako kama hakuna kiu, kama hakuna njaa ya kutaka kujua kila siku, kumjua Mungu kila siku, kujiona hufai, kujiona huwezi kuendelea pasipo Mungu, ukuona bado ninatamani kumjua Mungu, kama hiyo kiu ndani haipo, ujue wewe unarudi nyuma. Yamkini ilikuwaga mwanzoni, lakini sasa hizi haipo. Ndio maana nasema angalieni ule upendo wa kwanza uko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninachotaka kukuambia ndugu unayenisikiliza, kama ni kitu ambacho unataka kudhamiria umuone Mungu, ni lazima uamue kugeuka.
Amen.
Ni lazima kabisa mwanzoni huu mwa mwaka uamue mwaka huu wa tofauti kwako. Usiwe Mkristo wa kawaida. Usiwe Mkristo wa kawaida kwenye nyanja zote. Ukitaka umuone Mungu, amua. Usiangalie mke, usiangalie mme, usiangalie mtoto, hebu amua kufocus kwa Mungu. Kama ni kwenye huduma, kama ni mahali popote, kama ni kwenye familia yako, kama ni kwenye ugonjwa shetani amekutesa, kama ni mahali popote, kama ni kazi, kama ni nini umekuwa ni wa kuyumbishwa, kama ni kuoa na kuolewa, chochote kile ambacho kinakunya, labda ni kuzaa mtoto, huna mtoto, kazana kumwangalia Mungu, uondoke katika ujinga fulani katika hiyo area. Utashangaa Mungu, mkono wa Mungu unauona kirahisi. Na Mungu awabariki sana sana sana. Karibu hapa Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, Umoja Church First Lady, Mama Esther Nasuwa, kwa kuweza kutufundisha vizuri kabisa katika sehemu ya kwanza ya somo hili zito kabisa, ya yale ambayo unatakiwa kuyafahamu kiroho kwa mwaka huu wa 2021. Na uhakika wengi tumeweza kupata vitu vingi tu na kuweza kuviangalia vitu vingi katika jicho tofauti. Lakini kama kawaida basi, kwa sababu hii ni Bible Study, huwa hatuishii pale. Tuna imani kabisa kwamba kama kweli uko serious na unakuwa unasikiliza kwa makini, naturally lazima kutoka kuna kitu kimoja ama viwili ambavyo ungetaka kupata Angalizo kidogo, aidha unataka kuuliza swali ama unataka kuchangia katika yale ambayo umeweza kuyasikia katika sehemu hii ya kwanza. Kwa hivi sasa basi, tuko zaidi ya watu 98 katika line. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6 *6, itakutoa katika mute. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ama changizo ndani ya dakika 2. Atakayekuwa anajibu swali kama atakuwa ni mwalimu ama mchungaji ama mtu mwingine, tutamuongezea dakika moja upendeleo, atakuwa na dakika 3. Karibuni, tuendelee. Mtu yote kwanza ni ruksa, usisubiri kwanza aanze mwingine and then ujaribishe kugombania line dakika za mwisho. Tuna muda wa kutosha, naomba tutumie nafasi hiyo. Bonyeza alama ya nyota nambari 6 *6 mara moja tu, utakuwa hewani. Utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then utauliza swali lako ama utaweza kuchangia. Karibuni, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Auntie Poli.
Asante. Mimi Auntie Poli wa California, namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu, hasa Bible Study. Ninamshukuru sana mwalimu wa leo na mamchungaji. Asante sana kwa kweli, Mungu amekugusa na amekutuma hasa kwangu. Nafikiri mimi kama mimi nilivyo, ninaona umeniona sana. Mungu amelenga kwangu, kwa kweli umenigusa. Na muahidi tu Mungu nitabadilika. Yote uliyoyaongea yananihusu. Nashukuru sana. Nimeingia kujifunza, lakini yote uliyoyasema yananihusu. Asante sana, ubarikiwe sana na Mungu aendelee kukunyanyua na kukuinua, akupe moyo wa kuendelea kutueleza. Nimekuelewa, nashukuru sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa changizo, Auntie Poli akizungumza live kutoka pale California. Asante sana.
Bwana asifiwe.
Tuendelee. Amen, amen, amen. Karibu mtumishi wa Mungu Brother Lugoma.
Nakushukuru. Mimi kwa kweli mahubiri ya tuseme mafundisho ya leo yamenigusa sana, na namshukuru Mungu kwamba mwalimu wa leo ameanza na sisi katika kipindi hiki cha mwanzo kabisa wa mwaka, na hayo ni mafundisho ambayo ni watumishi wachache wanapenda kutuambia ukweli. Unajua, wengi tunapenda kupakana mafuta, umeona, katika kutenda matendo yetu ya kila siku. Kuna mtu wakati fulani, kwa sababu hata kama umekosea, kuna mtu anaweza akakusifia tu, umeona, asikwambie ukweli. Lakini mafundisho ya leo ni mazuri, mimi nimeyapenda na nitaendelea kuyashika. Ni vitu ambavyo wachache sana wanaweza wakasimama katika ukweli na kumwambia mtu ukweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Sana sana kwa changizo zuri kabisa hilo, Brother Lugoma, kama sikosei, Seattle, right?
Lugome.
Lugome, I'm sorry about that. Asante sana Brother Lugome kutoka pale Seattle, Washington. Asante sana. Tuendelee, angalia simu yako mwingine, alama ya nyota nambari 6 utatoa katika mute. Tutajitambulisha hapo kwa jina la kwanza na pale ulipo, changizo ama swali ndani ya dakika 2. Tuendelee.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Naomba ongeza sauti kidogo mtumishi.
Oh, sikiki, mbona nazungumza kwa sauti kubwa? Huyu ni Festo
Sasa nakusikia vizuri.
kutoka Philadelphia.
Amen. Karibu sana.
Asante. Nashukuru sana kwa neno la leo. Mchungaji, Kwa kweli nadhani ametugusa walio wengi. Ninakumbuka wimbo mmoja unaosema, kuimba naimba bali roho yangu inakuwa mbali sana. Sasa huyo alikuwa anasema unaoimba lakini roho iko mbali sana. Ndivyo ilivyo hata katika mambo hayo, tunafunga lakini tuko mbali. Tunaingia kwenye sala tuko mbali. Kwa hiyo naomba Mungu atusaidie ili turudi. Tuwe na moyo wa kukaa chini na kusikiza neno kwa kweli, na liweze kupiga hema katikati yetu na kuweza kutugeuza. Mimi nashukuru, maana mimi ni mmojawapo ambaye nina hali ya namna hii ya uzembe, kwamba inawezekana nikasoma sala tu kupita ili nikimbie niingie kazini. Lakini mama ametugusa, na naomba tuweze kurudi na kufahamu kwamba tumaanishe hasa. Kama ni kusoma neno, tusome, tukae chini, tafakari, tufikirie, tuone neno linatuambia nini, na tusiondoke jinsi tulivyoingia. Asanteni.
Amen. Asante sana mchungaji Mtashobia kutoka pale Philadelphia kwa changizo lako zuri kabisa. Asante sana. Tuendelee. Angalia simu yako, utabonyeza alama nyota nambari 6, yani *6 mara moja tu. Ukifanya hivyo utatoka katika mute, utakuwa hewani, utajitambulisha kwa jina la kwanza na pale ulipo. Changizo lako ama swali ndani ya dakika 2. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Sauti kidogo na jina.
Naitwa Lydia na tokea New Jersey. Na namshukuru sana mama mchungaji kwa kufundisha somo na bila tunaotoka Tanga wanasema bila kumung'unya. Yaani umesema kabisa kwamba especially kwenye Biblia sio kwamba umetusemea vibaya, kuna neno la ujinga. Na amenikumbusha marehemu babangu alikuwa anasema ukiambiwa mjinga alafu ukikasirika lazima kuna kitu ambacho inabidi utengeneze. Kwa hiyo tunahitaji kuambiwa kama hivyo ili tuweze kubadilika. Asante sana mama mchungaji, nimebarikiwa sana sana. Mungu aendelee kutumia zaidi na zaidi na utufundishe kwa ukweli bila kuwa na wasiwasi, bila kuogopa. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen, amen.
Amen. Amen. Sana sana kwa changizo dada Lydia J kutoka pale New Jersey. Sana sana. Angalia simu yako, alama nyota namba 6, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe.
Karibu. Amen, amen.
Mimi naitwa Magdalena Chisanga.
Nakusikia mtumishi, karibu.
Kwa kweli somo la leo limebariki sana, limenibariki sana. Na kitu ambacho kimenigusa sana ambacho naweza kukirudia tena ni pale aliposema kwamba inawezekana kwamba tunamjua Mungu lakini sio kwa kiwango kile Mungu anachotaka. Tunaweza tukamjua Mungu wakati tunapopata matatizo, lakini hatumtaki kumjua Mungu wakati ambapo tuna raha au tuna shida. Yaani wakati wote tunataka tumjue Mungu wakati tunapeleka yale matatizo yetu tu mbele zake. Lakini kutembea na Mungu kama anavyotaka, hicho kitu kimekuwa ni shida sana kwa kanisa. Kwa hiyo hilo neno limenigusa sana, ya kwamba kweli inawezekana ninamjua Mungu lakini sio kwa kiwango ambacho Mungu anachotaka yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen, amen. Sana sana Mama Chisanga kutoka nafikiri Irving, Texas.
Amen. Amen.
Asante sana. Tuendelee. Alama nyota namba 6 kutoka katika mute.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Karibu.
Ya, mi naitwa Josephine kutoka Houston, Texas. Ya, na mimi pia kama watumishi wengine waliotangulia, nashukuru sana kwa hili somo kwa kweli. Unajua katika somo unakuta unasikia vitu vingi, lakini kitu ambacho bado nakitafakari Pale mama alipokuwa anasema kwamba Wakristo wa siku hizi tumekuwa wavivu, wavivu, wavivu. Yaani hiki kitu kwa kweli nilikuwa nakitafakari, ndio maana wale wanaojiita manabii wa uongo wameteka nafasi kwa kanisa, yani kutaka kuharibu kanisa kwa sababu ya uvivu wa Wakristo, kwamba Wakristo tunataka kusomewa Biblia, tunataka kuombewa, unatakiwa ufanyiwe hiki. Kwa hiyo unakuta mtu anakuja na unabii wake wa uongo na vitu vyake vya uongo, rahisi sana kumteka mtu. Ndio maana unakuta watu wanafanyiwa kama mandondocha, watu wanalishwa majani, watu wanafanyiwa vitu vya ajabu, lakini wakiamini kama wako sahihi, lakini ukijumlisha ni uvivu. Yani hiyo swala kusema kwamba Wakristo wa sasa hivi ni wavivu, wavivu kusoma neno, wavivu kuomba, wavivu kusimama na Mungu. Yaani uvivu wa kanisa kwa kweli ni sumu, ni sumu, ni sumu kubwa. Hawa manabii wa uongo wako wengi sana sasa hivi katika kanisa la leo, lakini kikubwa kinachowasababisha wanakuwa na nguvu ni uvivu. Kwa sababu kama mtu unasoma kweli neno, unalielewa, unaomba Roho akusaidie, akija na uongo rahisi sana ukawa alert, Roho Mtakatifu akakushtua kwamba hapo hapako sawa. Lakini uvivu ndio anasema unatakiwa mfanye hivi, mnatakiwa sio mjimwagie sio kitu gani, watu wanajimwagia mwili mzima, mnatakiwa sio mkanyage kitu gani. Kwa hiyo inatokea mambo mengi mengi. Ndio maana hata katikati hapa tunasikia kuna mauaji yalitokea Tanzania, kwa sababu ukichunguza ndio maarifa, lakini kikubwa uvivu. Mama, kwa kweli yani nashukuru sana hili somo. Kuna vitu vingi bado naendelea kuvitafakari, lakini tu binafsi Mungu aendelee anisaidie niweze kuvishika na niweze kubadilika, kusimama kama Mkristo kamili. Lakini pia Wakristo wote tusimame imara na tuache uvivu, uvivu wa kumezewa kila kitu, tutaishia kula majani kwa kweli. Asante sana mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen. Sana sana dada Magdalena kutoka pale, I'm sorry, dada Josephine kutoka pale Houston, Texas. Sana sana. Tuendelee. Alama nyota nambari 6, jina la kwanza na pale ulipo, swali machangizo ndani ya dakika 2. Mchungaji, swali hili kutoka studio. Katika pointi zako kunazungumza kuhusiana na mazoea, ulisema kwamba mtu akiwa anajihusisha na dini kimazoea itazubaisha kasi uliopewa katika kufikia urithi wa Mungu, na katika mifano ulikuwa umeitoa pale ukasema kwamba kutokumjua Mungu katika viwango vinavyostahili. Swali linakuja hapa, je, kwa kutomjua Mungu katika viwango vinavyostahili ulisema ama ulimaanisha kwamba itamsababisha mtu binafsi ashindwe yeye binafsi kuvuka katika hitaji lake, shida ama changamoto, ama ulimaanisha kwamba itasababisha Mungu asimwezeshe yule mtu kuweza kupita katika hitaji, shida ama changamoto lake? Karibu.
Kama nimeelewa swali, kuto kumjua Mungu kwa kiwango kinachotakiwa kitakufanya wewe usiweze kupata zile advantage za kingdom, kwa sababu humjui Mungu kwa kiwango kinachotakiwa. Na kama nilivyosema, kweli tunamjua Mungu, lakini sio kwa kiwango kinachotakiwa. Na ndio maana nikatoa mfano, hata kama ni taa, ukiasha kibatari kidogo kamshumaa, kanaweza kakawaka kwenye, kakaleta light kwenye area ndogo, lakini sio kwenye nyumba nzima. Lakini ukiosha taa ya umeme inaweza ikatoa giza kila mahali, ukaona kuko mwanga. Lakini na neno la Mungu lasema nuru yang'aa gizani. Sasa kama nuru yako ni ndogo, hutaweza kupata advantage ya mwanga. Hutaweza kupata advantage ya kile kitu Mungu alichokusudia katika hiyo area. Ndio na maana hiyo kuwa kama una ujinga fulani, kama una giza fulani kwenye area ya kulea watoto wako, kama una giza fulani, ni ngumu ku succeed in that area kwa sababu ya lile giza. Lakini kama una mwanga, una nuru katika ile area, utaweza hekima ya Mungu inaweza kusaidia kulea wale watoto. Kwa hiyo Mungu hafanyi kitu pasipo sisi kukaa kwenye nafasi zetu, kwa sababu Ukiangalia lile neno lilolisoma mwanzoni kuwa Yesu aliwaangalia akawahurumia. Aliwahurumia kwa jinsi walivyokuwa kwenye giza. Aliwahurumia kwa jinsi walivyokuwa hawaelewi kitu wanachokubali. Anasema aliwahurumia kwa sababu hawakujua yawapasayo amani yao. Na Mungu akikuangalia Jerry, akiniangalia na mimi ananihurumia kwa huyu nimemkusudia mambo makubwa na ya ajabu, lakini kwa sababu niko gizani na uvivu wangu na nini, sijataka kustruggle kupata vile Mungu alivyonikusudia, ananihurumia, anaendelea kunihurumia kwa sababu ni lazima tuchukue hatua, ni lazima sisi. Anasema nikumbuke lile neno alilolizungumza wakati Yesu kwenye kitabu cha Injili, sikumbuki kitabu gani, anasema Yesu alipokufa, akakufa, akafufuka, akapaa mbinguni, neno la Mungu lasema vitu vyote viliwekwa chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. Kwenye Waefeso viliwekwa chini ya miguu yake kwa ajili ya aliposhinda mauti. Anasema vitu vyote, ina maana vitu vyote unavyovitamani chini ya jua viliwekwa chini ya miguu ya Yesu kwa ajili ya kanisa, kwa ajili yao. Lakini ukisoma kitabu cha Efeso unaona kuwa vitu vyote kwenye mlango wa kwanza unaona kuwa jinsi Mungu alivyoviweka kwa ajili ni sisi kujua, sisi kuwa na ufahamu kuwa vitu vyote vimewekwa chini ya miguu ya Yesu kwa ajili ya kanisa. Lakini hapo hapo kwenye kile kitabu cha Waefeso anasema vaeni silaha, vaeni silaha ili mpate kuzipinga zile hila za adui, ili muweze kukomboa vile vitu ambavyo mlitakiwa muwe navyo, lazima mvae silaha. Kwa hiyo kwa kuvaa silaha, ngao ya imani, sio ngao ya, ili uweze kufaidi vile vitu vyote ambavyo Mungu ametuwekea kwa ajili ya kanisa, kwa ajili yetu, kwa ajili yako. Lakini kama huna silaha, kama uko kwenye giza, kama hujui neno la Mungu, unavipataje vile vitu ambavyo Mungu ameweka kwa ajili yako? Vile vitu vyovyote unavyovitamani hauwezi kuvipata. Sijui kama nimejibu swali vizuri.
Amen. Asante sana kwa jibu zuri kabisa hilo. Nina imani kwamba yule aliweza kupenyeza swali studio, tuko pamoja. Asante sana. Tutatoa nafasi chache za upendeleo kwa sababu tuna muda. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6. Unafanya hivyo mara moja tu, utakuwa hewani, tutakuona. Tujitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo. Swali machangizo ndani ya dakika 2. Tuendelee. Nitatoa sekunde kama 20, nikifikia kimya basi tutaahirisha kipindi tuwe tayari kwa sehemu ya pili. Angalia simu yako, usikubali kutoka na dukuduku la aina yoyote ile. Na hata kama ni changizo, huwa na imani kabisa kwamba chochote ambacho umekifikiria, Midel ulikifikiria, ni kitu kizuri na kinaweza kikanufaisha mtu ama watu wengine just kwa kuweza kusikiliza your point of view. Kwa hivyo usiwe mchoyo kushare uwanjani wako. Nilikuona dangu Magdalena umerudi kwenye line, sijui ulikusudia. Kama ulikusudia karibu. Na umebonyeza mara mbili, umebonyeza *6 mara mbili. Bonyeza mara pili na kutoa katika mute na kurudisha tena katika mute. Basi nafikiri kwa ukimya huo, ninaomba niweke nukta kwa siku ya leo. Cha kwanza nitoe shukrani kwa wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja katika kipindi chetu cha siku ya leo, sehemu ya kwanza hii ya yale ambayo unatakiwa kuyafahamu kiroho kwa mwaka huu wa 2021. Shukrani za dhati vile vile ziende kwa Auntie Polly kutoka pale California, kakaangu Lugome kutoka pale Seattle, Washington, mchungaji baba mchungaji Mtushobe kutoka Philly, dada Lydia kutoka Jersey, dada Magdalena kutoka Texas pamoja na dada Josephine vile vile kutoka Texas H-Town, kwa kuweza kushiriki pamoja kwa kutoa michango yao katika somo hili la siku ya leo.
Kabla hatujaahirisha kipindi moja kwa moja, kama katika nafasi nzuri ya kuzungumza, basi naomba nikukaribishe mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasuwa, ili uweze kutoa nasaha zako na kutoaisha kipindi kwa siku ya leo. Karibu mchungaji.
Asante sana mtumishi wa Mungu Jerry kwa kuratibu kipindi vizuri kabisa hiki cha Bible Study, lakini pia kwa ajili ya mama mchungaji kwa fundisho zuri katika hatua hii ya kwanza, na ninaamini mimi binafsi nimebarikiwa, na kulingana na maswali inaonekana watu wengi wamebarikiwa na wengi wamepokea. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasuwa, kwa kuweza kutuaisha kipindi kwa sala ya jioni. Na nimshukuru tena basi Umoja Church First Lady Mama Esther Nasuwa katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki. Tukutane tena basi ikiwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu Alhamisi, muda na wakati kama leo. Kumbuka inakuwa ni saa 1 usiku kwa saa za pale Texas, saa 10 alfajiri kwa mkia Ijumaa kwa wale ambao tuko East Africa. Kwa niaba ya wenzangu wote kutoka dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony, tunatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Kumbuka basi saa 12 asubuhi prayer line itakuwa hewani katika namba yao ile nyingine. Amen.